Asifiwe. Siku ya leo ni siku ya baraka. Nataka tukaweze kusikia neno la Bwana. Najua kwamba tutabarikiwa na Yesu, manake anaweza. Wacha tuweze kuomba. Baba, na kuheshimu na kuinua kwa ajili ya siku hii ya leo. Nimeona mkono na nguvu zako juu ya maisha yangu. Naomba ukaweze kubariki msikilizaji wangu siku ya leo, tukienda kusikia neno, kuwa pamoja nasi, manake waweza. Katika jina la Yesu naomba na kuheshimu Bwana, amen. Siku ya leo nataka tukaweze kuona vile Mungu aliponenea Joshua ndani ya kitabu cha Joshua 3 mstari wa 7. Neno la Bwana linasema hivi, wapendwa: And the Lord said to Joshua, this day I will begin to magnify thee in the sight of all Israel, that they may know that as I was with Moses, so I will be with thee. Jina la Bwana linasema siku ya leo ya kwamba naye Mungu akamwambia Joshua ya kwamba siku ya leo nitaenda kukuinua, nitaendelea kuonesha wana wa Israeli nitakuwa pamoja na wewe Joshua. Wakati Joshua alikuwa amekaa kwa anga ya kuona Moses anamuacha, ni kama ilifika pahali moyo wake ukaanza kuona ni kama amefika mwisho wa maisha yake. Sijui ni nini hiyo unapitia siku ya leo, labda ni kazi uko nayo na inafika pahali unaona ni kama hii kazi inaisha. Inafika pahali unaona mwenye alikuwa anasimama na wewe ni kama kuenda anaenda, na inafika pahali unaanza kushindwa, nitafanyaje kwa hii maisha? Kitu moja nitakuambia ni kwamba Mungu yupo na Mungu anakutazamia na anaona masumbuko yako, na anasema ya kwamba leo anaenda kukuinua mbele ya wana wa Israeli, mbele ya watu wenu, mbele ya marafiki zako. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Wale watu ambao walio karibu na wewe watakuwa shuhuda ya kwamba kuna Mungu aliye ndani yako. Ukiangalia Joshua, wakati Mungu alipomuita, alimwambia aweze kuwa na nguvu na asibabaishwe na kitu yoyote ile. Kuna mambo mengi ya kutubabaisha siku ya leo, manake vile mambo inaendelea, mauzito ya maisha, lakini akiwa pamoja na sisi leo anatuambia kwamba hatatuachilia. Kwa hivyo hakuweza kuachilia Joshua, aliendelea kukaa na yeye mpaka mwisho, na akamuonesha ya kwamba kila kitu ambaye anahitaji akimuita na atatenda. Dakika hii mpendwa, ninaomba mambo yote ambayo unayoipitia, ambayo unaona ni kama hautaweza, anasema ya kwamba leo hii ataanza kuonesha watu ya kwamba anakuaga na wewe. Sitaki kujua ni nini hiyo ambayo iliamuka na kuanza kupigana na wewe. Anasema ataanza kuoneshana ya kwamba yuko pamoja na wewe. Kwa hivyo kuna kitu atatenda, labda atakupea kazi. Ninaomba leo akafungue mlango. Labda ni familia atakupea, labda ni amani, labda ni deni atatulipia siku hii ya leo. Anasema ya kwamba ataenda kuonesha watu ya kwamba ako pamoja nasi. Kuna kitu moja ambao ukiangalia Joshua 1 pale mstari wa 5 ambayo nitasoma, nasema kwamba there shall not any man be able to stand before thee all the days of thy life. And I was with Moses, as I was with Moses, so I will be with thee. I will not fail nor forsake. Anasema hivi ati hakuna mtu atawahi simama kinyume na wewe maishani mwako yote, maishani yako, kwa maisha yako, mambo yote ambayo ilikuwa inapigana na wewe, labda ni roho ya kujirudisha, labda ni roho ya kujidharau, labda ni madeni. Anasema leo hakuna kitu itakuwa inapigana na wewe. Kwa hivyo wale watu walikuwa wamekuambia kwamba hautaweza, anasema hawataweza kusimama kinyume na wewe. Labda kuna mtu alilauka na akasema kwamba utaishi kwa umaskini, amesema hakuna kitu ama mtu atakayeweza simama kupigana na maisha yako. Kwa hivyo leo wewe ndiye Joshua siku ya leo, simama wima, manake hakuna mtu atakayeweza kukupinga, na nataka ukaweze tu kushikilia imani na Mungu akubariki na kuonekania. Acha tuombe na kuheshimu Bwana, manake waweza. Siku ya leo umetuambia ya kwamba utakuwa nasi na unaenda kutuinua, unaenda kujidhihirisha, uonesha ya kwamba we ni Mungu pamoja nasi katika Israeli. Najua kwamba kwa Baba, kwa kila kona na pembe zote.
Unaenda kutuinua kwa hali ya ugumu ambayo tulio nayo, unaenda kututoa utupeleke kwa hatua ingine iliyo ya baraka. Ninaomba Baba, dakika hii vile umetuambia hakuna roho, hakuna mtu atakayeweza kupigana nasi ama atakayeweza kusimama na wewe, sababu wewe ndiye unatuongoza, wewe ndiye unayetukinga. Ninaomba Bwana, pokea sifa na shukrani. Ninaomba baraka leo Baba Mungu, kuwa Mungu mwema aliye na ushindi juu ya maisha yetu, manake waweza. Katika jina la Yesu Kristo naomba na kuheshimu Bwana, amen. Barikiwa sana ukijua kwamba hakuna atakayeweza kusimama kinyume na wewe, hakuna atakayesimama kwa njia yako, manake njia Mungu ametengeneza ya kupokea baraka, ya kupokea mambo makubwa. Barikiwa sana, bye bye, thank you.